Entooshoki orpayian nkaik.
Asante sana. Basi viongozi wetu wa chama chetu cha ODM na wana ODM, nikisema harambee tunasema ODM. Harambee! Harambee! Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Martin Moshisho, Deputy Governor kutoka Kajiado, ambaye tumekuja madarakani na chama cha ODM, na nawaleteni salamu kutoka Kajiado. Mmepokea salamu kutoka Kajiado? Langu la kwanza ni mshukuru ndugu yangu seneta wetu Ledama Olekina kwa sababu ya kuwa mwenyeji wetu, ili tupate nafasi ya kuja kuzungumza kama the Maa Nation, watu wa Wamasai, kwa maswala ya uongozi na maswala ya maendeleo ya nchi yetu. La pili, nishukuru chama chetu cha ODM ikiongozwa na Mheshimiwa Oburu Odinga na chairperson wetu na wengine ambao wako hapa. Siasa zetu si za kelele. Siasa zetu ni za maendeleo. Siasa zetu ni za hoja. Siasa zetu ni za kuimarisha maisha ya watu wetu ambao tunawaongoza. Na ninashukuru kwa sababu sasa tumezungumza. Kama nafasi hii haijatengenezwa, hatungejua kwamba mabarabara yanahitajika, hatungejua mahali ambapo daraja inastahili kuwa, lakini sasa tumepata nafasi ya kuja kusikia sauti ya mwananchi. Kwa muda mrefu baba yetu Raila Amolo Odinga ameng'ang'ana sana ili chama chetu cha ODM nyakua uongozi katika nchi yetu. Na chama cha ODM ni chama ambacho kiko na kile ambacho inaamini, na chama cha ODM inaamini haki kwa mwananchi. Na haya yote ambayo tunahitaji tufanyiwe itawezekana tu kama tuko na serikali, kama tuko na pesa ambazo tutaweza kufanyia watu wetu kazi. Tunapoenda mbele, ningependa kumwambia chairperson na uongozi wetu Mheshimiwa Junet na party leader na wengine, watu wa Kajiado pia wako tayari kwenda mazungumzo ya chama chetu cha ODM na vyama vingine.
Dakika moja.
Kuanzia chama cha UDA ambaye baba aliweza kutuacha tukiwa kwamba tumepatana. Lakini wacha haya yote Mheshimiwa Lekina, haya ambayo wananchi wamezungumza inakiliwe kwa njia ya memoranda. Tunapoenda kwenye kikao,
Endo shakala liko ni ngaiki.
Wakumbuke kwamba watu wa Narok wamezungumza. Haya yote izingatiwe. Tuko nyuma yenu na tutahakikisha kwamba serikali ijayo wana ODM tuko ndani ndani ya serikali.
Asante sana. Ndaba.
Mwisho kabisa, tafadhali uongozi wetu muje Kajiado, hata sisi sauti ya Kajiado ijulikane, isikike, kwa sababu hii ndio barabara. Atejo taa ashe metamayiana ntae Olaitoriani.
Ashe.
Ore oladuo lee lairriwayie, anyokita sinanu te Kajiado, amu Kajiado naibung'ita gavana, meing'uaa Kajiado olorika le gavana amu kang'oroo enchama e ODM.
Ashe oleng. Ashe oleng.
Asanteni sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Thank you very much.
Asante sana. Na sasa tutakwenda kwa jirani yetu ambaye tunampenda sana na anakuanga hapa kila siku, mwenzangu Senator Eddie, karibu uongeleshe Wamasai. Uko na dakika 3 kwa sababu ya mvua. Meneja, ndio shahidi alijua ni ngai.
Hapana leta mchanganyiko.
Wewe DJ, wacha hiyo. Wewe DJ, I give instructions.
Narok enda asuba. Enda asuba poken.
Mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Niko na maneno matatu peke yake ya kusema. Ya kwanza, nataka kushukuru ndugu yangu Ledama Olekina kwa ile kazi amefanya kutuleta hapa ili tusikie Wamasai wanasema namna gani kwa siasa zetu za Kenya. Mimi huyu ndugu yangu Ledama Olekina tunakujanga na hapa na yeye kila wakati. Nakumbuka tulienda na yeye kule inaitwa Ilmeshuki, tulikuwa huko tukikuja kwenda kuanzisha ile cooperative ya Ilmeshuki huko, na huwa nakuja hapa, tumeenda mpaka na yeye kutoka pale Ntulele tukaenda mpaka pale panaitwa Mosiro kuangalia shida za kule. Leo nataka kumshukuru sana kwa sababu yeye ndio senator najua ambaye amesimama na shida ya Wamasai. Anakaa na mimi katika Senate na huwa ana smile sana, lakini ndani yake moto ambaye anamuuma kabisa ni shida ya Masai. Kwa hivyo asante sana ndugu yangu. Ya pili, leo nimesikia kwa moyo yangu kwamba yenyewe Wasai walikuwa wanapenda baba. Nataka kuwashukuru sana kwa ile mwendo ambao mmekaa na baba Raila Amolo Odinga kwa miaka na mikaka katika ODM. Nataka kuomba kwamba hii eneo ya Narok mshikilie ODM na ODM ikuwe na nguvu. In fact, nataka kuomba Ledama Olekina, hii mambo ya ODM ikuwe tu ati tunaangalia mambo ya sera peke yake. Nataka kwamba kutoka grassroots MCA mpaka deputy president wakuwe watu wa ODM katika Narok.
Endoso ingai.
Ya mwisho, ile shida yote tumeongelea hapa, nataka kuambia ndugu yangu Olekina, ndugu yangu Junet na mama yangu pale Gladys Wanga. Tumesema kwamba tunatafuta mambo ya power, lakini wale ndugu yetu ambao tunaongea nao tusisahau kwamba wako ushukani kwa sasa, wako ushukani. Tuko na president pale, tuko na president pale ako ushukani, na tuko na ndugu zetu ambao ni mawaziri.
Tafadhali angalia pande ile.
Hii negotiation cannot be about 2027. It must be about the problems that people have talked about here now. Nataka kwamba one of the things we must do in these negotiations must be that those that we have in the government now waonyeshe ishara kwa sasa. Kabla tuende kwa hiyo 2027, tunataka tuongee ndugu yangu Wandayi, tuambie kwamba serikali ile mambo imeongelewa hapa juu ya stima ya Lolgorian, stima ya Mosiro, waonyeshe dalili na Kajiado, hiyo yote waanze na kuweka mikakati sahihi ili watuambie kwamba tumeanza na hiyo ingine tutamaliza tukikuwa huko mbele 2027.
Stima ya Melelo. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa.
Hiyo itakuwa mazungumzo mzuri ambayo itaonyesha ishara kwamba tunajali maslahi ya watu wa Narok. Asante sana ndugu yangu.
Asante sana. Ningependa kumkaribisha.